Maana sherehe hizi za Noeli ni furaha kubwa, ni sherehe za faraja, ni sherehe za matumaini ya maisha mapya, maisha ya neema na uzima. Ndiyo maana tuna kila sababu ya kutoa heri na kutakiana heri, na sote kuchukua hatua kushiriki heri na baraka ambazo Mungu anatujalia. Neno alitwaa mwili akakaa kwetu. Sherehe hizi za Noeli, Mungu anafanyika mwanadamu kama sisi, ajidhihirisha katika hali ya kuonekana, ili mimi na wewe tuvutwe na tutamani kuyapenda mambo yasiyoonekana, na ili tunapokuwa duniani tupate kujifunza kile ambacho Mungu anataka kila mmoja wetu. Huyu anayezaliwa ameitwa Yesu, yaani yule atakayewakomboa watu na dhambi zao. Anaitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Kumbe ni Mungu anayekaa kati ya watu na anaonja hali zao za kila siku, na anaitwa kama tulivyosikia jana usiku kuwa ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kumbe kuzaliwa kwake kati yetu, tunaalikwa sote kushiriki furaha hizo, kushiriki heri hizo ambazo Mungu ametamani sana watu wake wazipate. Huyu ndiye Neno ambaye ametwaa mwili na kukaa kati yetu. Ndiye nuru inayoangaza katika giza la maisha ya watu, na wala giza halitaweza kuiangamiza nuru hii. Na kuzaliwa kwake kunatupa sisi hadhi na haiba mpya, kwamba wote wanaompokea hawa wanaitwa watoto wa Mungu. Hii ndio hadhi yetu mpya, ambao tunaambiwa kwamba si wale ambao wamezaliwa kwa damu, kwa mapenzi ya mwili, kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Na kumbe tunaozaliwa kwa Mungu kwa njia ya imani, tumepewa hadhi mpya ya kushiriki tena hali yetu nzuri ya upendo wa Mungu kama Mungu alivyokusudia. Ni makusudio yake kutengeneza tena ubinadamu wetu ulioharibiwa na dhambi. Ndio sherehe hizi za Noeli zinanuia kutengeneza tena yote yaliyoharibika yawe mazuri. Katika kuyatengeneza, kwamba Mungu amejifunua katika historia, na tumeambiwa kama tulivyosikia kwamba kwa namna mbalimbali amewasiliana na watu kwa njia ya manabii na kwa namna nyingi katika historia ya maisha ya watu, na mwisho kabisa anazungumza nasi na mwana ambaye leo amezaliwa kati yetu. Katika historia ambayo iligubikwa na giza la dhambi, madhila ya kila aina Na changamoto mbalimbali, kwamba kuzaliwa kwake kunaleta faraja. Watu waliokuwa katika giza na uvuli wa mauti, nuru kuu imewaangaza. Nabii Isaya anasema kwamba hebu tazameni miguu ilivyo mizuri ya huyu anayepeleka habari njema, habari njema ya furaha, habari njema ya wokovu, habari njema ya matumaini, kwamba habari njema ambaye ndiye Yesu mwenyewe kwa kila anayempeleka kwa wengine ni faraja na ni matumaini. Lakini inafaa kujiuliza, ni katika giza la aina ipi Yesu anazaliwa? Yesu anazaliwa katika giza kuu na la uvuli wa mauti. Mwanadamu muasi Mungu na ametengana na Muumba wake, na katika utengano huu Mungu amekosa nafasi katika maisha ya watu, na hata kuzaliwa kwake anazaliwa katika hali duni, katika hori ya kulia ng'ombe. Anakosa nafasi katika nyumba za watu, hazaliwi kliniki kama walivyozaliwa wengi, wala hospitalini. Anazaliwa katika kundi la wanyama, na naweza ukaona ni madhila gani anayokutana nayo, kwamba watu wanamkataa waziwazi mtoto anayezaliwa kati yao kwa sababu ya ubinafsi, kwa sababu ya uchoyo, kwa sababu ya tabaka walizotengeneza, kwamba wanyonge hawana thamani katika jamii ambayo imeoza na kugubikwa na mazingira ya rushwa na umimi. Ni katika mazingira hayo ya utumwa wa dhambi, utumwa wa mali na utumwa wa vitu, Yesu anazaliwa. Na katika kuzaliwa kwake anatualika sote kuiangalia tena historia ya maisha yetu, kwamba huyu Bwana wa historia aweze kuipindua historia hiyo mbovu na mbaya, kwamba tupate tena sisi kufanyika Mungu, tuache yale maisha ya kale na kuanza maisha mapya ya neema na ya uzima. Katika kuzaliwa kwake, katika mazingira hayo yaliyo duni na dhaifu, anatufunda nasi vile vile kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Na wakati tukiwa ulimwenguni, tuishi kwa kiasi, kwa haki na kwa utauwa. Kama sherehe hizi zina maana ikiwa tunakubali kuleta mapinduzi katika maisha yetu. Najua kila mmoja hali ambayo anaipitia, na katika mazingira yetu ya sasa ambapo watu wengi wamekumbwa na hofu, kuna hofu ya kupotea, hofu ya kutekwa na utumwa wa uchawa na utumwa wa kutiki, utumwa wa udhalimu, utumwa wa ubinafsi, na ukataa maongozi ya Mungu na ukataa maonyo mbalimbali ya manabii. Hawa Waisraeli ambao Nabii Isaya anazungumza nao walikaidi maonyo ya manabii, na kuyakaidi walipelekwa utumwani Babeli, ili katika utumwa huo waweze kujifunza upya ubaya wa dhambi na waonje kwamba kumkosa Mungu Kwa thamani kubwa, kukosa uhuru na amani na utulivu na kwanza kutangatanga, kwamba ni uovu uliokithiri umemnyima mwanadamu hadhi na heshima yake. Kuzaliwa kwa Yesu natengeneza tena hadhi hiyo mpya. Ndio maana neno huyu anayefanyika mwili na ukaa kwetu anatufunda vile vile kuonja tena upendo wa Mungu, kwamba Mungu aliyetuumba kwa ajili yake anataka atukomboe tena kwa ajili yake, na katika ukombozi huo mwanadamu aonje tena maisha mapya yale ya uzima wa kimungu aliyoyapoteza kwa kumsikiliza Ibilisi. Ndio maana huyu anayefanyika kati yetu mwili anataka na sisi pia kujifunza kuwa na upendo na ukarimu kwa wengine, kwamba tuonje haja na machungu ya watu. Ndio maana anakaa kati yetu katika hali duni, na wanaoenda kumwona wa kwanza kwetu ni walimu vile vile, kwamba nasi pia baada ya kukutana na Kristo katika neno lake na sakramenti zake na mapendo yake tukatangaze habari njema. Inafaa kujiuliza, tunapotembea na kuzungukazunguka mahali pengine, tunapeleka habari njema kwa wenzetu? Maana ile miguu yanayepeleka habari njema kwamba ni mizuri na ujumbe wake ni furaha tupu, ni faraja na ni tumaini. Huyu anayezaliwa vile vile, zaidi ya kutufunda kuwa wamisionari wa habari njema ya matumaini kwa wenzetu na upendo wa Mungu, lakini pia anatufunda kwamba tuishi kati ya wenzetu kwa heshima na utii, tukimthamini kila mmoja. Huyu amezaliwa katika hali duni kwa sababu kundi la wachache halikusikiliza sauti ya wanyonge, iliwabagua na kuwadhalilisha. Sasa sherehe hizi kwetu ziamshe tena ari ya kuguswa na machungu na haja za watu, na tuone thamani ya kila mwanadamu, kwamba Mungu alimuumba kwa upendo, na ni katika njia ya upendo huo nataka mimi na wewe tutengeneze tena mahali tulipo, tuweze kuishi katika hali ya ustawi, upendo na amani. Ndio maana huyu anayezaliwa na hilo jina analopewa mfalme wa amani, anataka kati yetu ili atufundishe kumjua Mungu. Sherehe hizi zinatualika kuendelea kuwa watu wa sala. Tulikesha mfululizo kipindi chote cha Majilio kwa ajili ya maandalizi. Tumefanya maandalizi mazuri, na bila shaka tuliandaa kila mavazi, soda, vyakula na kadhalika, pia hata mabango. Ni vitu hivi vya nje vyote viashirie pia makusudio ya mapinduzi ya dhati kutoka katika mioyo yetu, kwamba pia tumedhamiria kuvua kwa nguvu kabisa utu wa kale, utu wa dhambi na kufungamana na Kristo. Na hivi sherehe hizi za Noeli Wetu na hamasa ya kuona fahari kubwa na thamani ya dini ya Kikristo, kwamba historia mpya ya ulimwengu imeandikwa upya kwa sababu ya Yesu Kristo. Ndiyo maana wale wanaosoma historia utaandika au ni kabla ya Kristo au baada ya Kristo. Na ninyi mnaoitwa Kristo, kwa muone fahari hiyo kwamba historia ya ulimwengu mnaitengeneza vizuri ikiwa tunaishi kwa uadilifu, tunaishi kwa unyoofu na uchaji. Na historia itakuwa mbaya ikiwa Kristo utashindwa kushuhudia Ukristo wetu na kusudio lake tangu mwanzo, kwamba Mungu autengeneze upya ulimwengu. Baba Mtakatifu Leo wa 13 daima ameweza kutukumbusha Wakristo kwamba tutambue cheo hicho tulicho nacho. Katika kukitambua pia tuone kwamba ikiwa Wakristo wote wangeishi kwa unyofu na uchaji na uadilifu, kwamba ulimwengu ungekuwa ni mahali pazuri sana ambapo dhambi zote zingekuwa zimepotea na watu wangeishi katika ukweli, nuru na amani. Kumbe mpendwa, tunapoadhimisha sherehe hizi za Noeli, Mungu aendelee kututia nguvu ili Noeli yetu iwe ni maisha mapya ya neema na uchaji, na tufanye juhudi kumwilika katika yale tunayoyafundisha, tunayoyasema, na mfano wetu mwema wavute watu wengi zaidi kuendelea kumtafuta Kristo, na wale wanaotangatanga tuendelee kuwaombea kwamba katika historia yetu Wakristo tumeendelea kugawanyika kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo sasa tena kwa Kristo huyu aliyezaliwa upya azaliwe ndani yetu, na tuone kila sababu ya kurudi kwenye kisima na mtima wa neema, Kristo mkombozi anayezaliwa kati ya watu. Ndiyo kusema tusiadhimishe sherehe hizi kwa mazoea, kwamba tarehe 25 Noeli basi imeisha labda na kadhalika, kwamba kila mwaka fanye juhudi ya kuwa watu wema zaidi na kufanana na Kristo mtoto anayezaliwa kati ya watu. Yapofika maneno tutapiga magoti. Simame tukiri imani. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu.
Wapendwa, neno wa Mungu ni Mungu wa milele, hana mwanzo wala mwisho, lakini kwa enzi yake ametwaa mwili akawa na mwanzo kwa kuzaliwa mwanadamu.
Ee Kristo, Mwana wa Mungu, utuangaze kuona, kutambua na kufuata mwanga wa kimungu. Ee Bwana. Wewe ni neno wa Mungu, utuzibue masikio na kupokea neno lako ili lituangaze katika njia ya amri za Mungu. Ee Bwana. Wewe ni njia ya Mungu, wasaidie viongozi wa serikali wawaongoze watu kwa kutenda na kwa amani. Ee Bwana. Wewe ni utukufu wa Mungu, utupe nguvu ya kuonja utukufu wako katika unyonge wetu. Ee Bwana. Twakuomba udumishe amani katika familia zetu na taifa letu. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba mtakatifu wa milele, mwanao ndiye mpatanishi kati yako na sisi wanadamu wakosefu. Twakuomba usikilize maombi yetu kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, maana kwa fumbo la neno aliyetwaa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvutwe kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, waimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho. E Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza kote duniani, pamoja Na Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Thaddeus Ruwa'ichi, Henry Mcha Mungu askofu msaidizi, na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume. Ee Bwana, uwakumbuke watumishi wako nao wote waliopo hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, na wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika la wokovu na usalama na nafsi zao kwako wewe, Mungu wa milele uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana Maria mwenye heri daima Bikira alipoizalia dunia hii Mwokozi, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu huyo Maria mtukufu daima Bikira, mama Yesu Kristo, Mungu na Bwana wetu. Halafu Yosefu mwenye heri mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simona Tadayo, Lino, Kileto, Klementi, Sisto, Kornelio, Siriano, Laurenti, Krisogoni, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano na watakatifu wako wote. Kwa masala na maombezi yao, tujalie kupata mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako. Kwa hiyo Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuokolewe kutoka laana ya milele na tukawa kundi la wateule wako. Ewe Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii ikupendeze, uipokee iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake alitwaa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwake Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu.
Kwa hiyo Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Na kutolea wewe Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu pamoja na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama tukubali kuipokea sadaka yake Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu na Melkisedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa kwenye tarehe yako juu mbinguni mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sote katika tarehe hii tujaze kila baraka na neema ya mbinguni. E Bwana, wakumbuke pia watumishi wako waliotangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi Bwana, uwajalie na faraja, mwanga na amani hao na wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, utujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felista, Perpetua, Agata, Lucia, Mesilia na Sazia na watakatifu wako wote. Tunakuombe Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa sababu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana, kwa njia yake tunaomba daima yote unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kupata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Lako upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amen.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani ya Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Sasa UWAKA kwa kuhudumia na kwa matoleo yao. Basi ni nafasi hii kuwakaribisha kusema chochote kwa ajili ya sikukuu ya Noeli. Kiongozi, karibu.
Amani na salama. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha mpaka muda huu, na sasa hivi tunasherehekea sikukuu ya Krismasi. Vile vile napenda kuwapongeza wanaume wa Katoliki ambao kwa kweli wanajitambua kama ni nguzo kuanzia kwenye familia. Tuliweka malengo yetu, baadhi tumefanikiwa na wengine kama nilivyosema bado hawajajitambua kama kweli ni nguzo katika familia zetu. Lakini kwa siku ya leo kama nilivyosema, ni tunasherehekea sikukuu ya Krismasi. Tumehudumia kanisani kadri ya uwezo wetu na tumeandaa kiasi ambacho tumeweza kupata. Kama nilivyosema kwamba tunashukuru wote ambao wamejitoa. Kwa wanaume wa Katoliki kwa siku ya leo tumefanikiwa kuandaa shilingi 600,000. Naomba nimkabidhi Baba Paroko.
Na tunawashukuru WAKA wametoa 600,000, lakini pia kulikuwa wanakitumia lugha ya mtaani mashimo kwa baba paroko. Naamini wamefukia mashimo hao kama ya shilingi 500,000. Kwa hiyo msije mkaona wametoa 600,000, kumbe kuna zingine zimezunguka mlango wa nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tuwapongeze, tusije tukawapiga mawe sana. Basi kwa maneno hayo mafupi, naomba nitumie fursa hii kusoma au kutoa salamu fupi kutoka kamati tendaji ya parokia ya Ulongoni. Salamu za Noeli na mwaka mpya kutoka kamati tendaji parokia ya Mtakatifu Padre Pio Ulongoni B. Mheshimiwa Baba Padre, Mheshimiwa Baba Paroko, makatekista, ndugu waamini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Heri na baraka za Noeli na mwaka mpya. Basi ni wakati mwingine wa kumshukuru Mungu kwa baraka tele kwetu kwa kutufikisha siku hii ya Noeli tukiwa hai na wenye afya njema. Ni kwa neema zake tu. Maana kuna wapendwa wetu wengi tulioanza nao mwaka huu na tunao leo hii kwa kutangulia mbele za haki. Tuna kila sababu ya kumshangilia Masia Bwana wetu Yesu Kristo mzaliwa. Mwaka 2025 ukiwa ni mwaka wa Jubilei ya matumaini, umekuwa ni mwaka wenye kumbukumbu nyingi njema kwetu wana Ulongoni. Machache kati ya mengi ni kama ifuatavyo. Tumefanikisha kufanya kumbukizi ya miaka 10 kutoka kuanzishwa kwa parokia yetu iliyofanyika tarehe 12 Januari 2025 kwa mafanikio makubwa. Tumeanzisha ujenzi wa kituo cha sala kanda maalum ya Golgotha. Tumefanikisha chaguzi za vyama vya kitume ngazi ya jumuiya, kamati tendaji za jumuiya na kanda, na sasa tupo kwenye chaguzi za vyama vya kitume ngazi ya parokia. Tunashukuru sana kwa ushiriki wenu wa kuchagua na kuchaguliwa. Tunawapongeza wote waliochaguliwa na kuwatakia utume mwema katika kulitegemeza kanisa letu. Pia watoto wetu wanaendelea vyema na mafundisho yao mbalimbali hapa kanisani. Tuendelee kuwaombea makatekista wetu kuwa na moyo mkuu katika kutekeleza utume wao kwa watoto
Kusherehekea sikukuu hii za Noeli na mwaka mpya iwe nafasi adhimu kwetu ya kutafakari makuu ya Mungu wetu kwetu wanadamu kwa kutupa uhai, afya njema, kazi, familia na vyote tulivyo navyo. Pia ni nafasi ya kujitathmini pale tulipojikwaa na kuparekebisha kama jamii na kama taifa. Hii itaimarisha na kukomaza imani yetu Katoliki. Na mwisho, sio kwa umuhimu, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Baba Paroko wetu, mzee wetu, babu yetu na mchungaji wetu mwema, Baba Leonard Amadore. Asante sana kwa utume wako kwetu wana Ulongoni. Tunakuombea afya njema na maisha marefu ili tuendelee kuneemeka na huduma yako kiroho. Neema na baraka za Yesu Kristo mzaliwa. Tunawatakia heri nyingi za Christmas waamini wote. Tusherehekee kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.
Heri ya Krismasi, heri ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Haya, nawakumbusha Jumapili ijayo ni sikukuu ya Familia Takatifu. Ndugu zangu za kanda maalum ya Golgotha watapata misa kwa tayari mlipokea saa 2:30 Jumapili ijayo, sherehe ya Familia Takatifu. Na hapa parokiani kuna harambee maalum kwa ajili ya kutegemeza makatekista, naomba msiliangushe. Kutoka ofisi ya Baba Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa mapadre, watawa na waumini, Baba Askofu ametuandikia barua, na baada ya kututakia heri na baraka za Krismasi na mwaka mpya, anatujulisha kwamba Kardinali Polycarp Pengo anakabiliwa na changamoto ya afya, kwa hiyo mipango inafanyika ili aende kutibiwa katika huko India. Waumini wote wanaalikwa kuungana kumsindikiza kwa sala na matashi mema. Sasa ni kawaida yetu sikukuu kama hii ya Krismasi kumpa mtoto Yesu heshima. Ni kawaida yetu kufika hapa mbele ya sanamu ya mtoto. Kumbukeni, heshima haiendi kwa sanamu, inakwenda kwa Yesu mwenyewe ambaye sasa hivi ni Yesu mfufuka, lakini kupitia sanamu sisi akili yetu na akili zetu na mioyo yetu inakwenda kwa mwenyewe, kwa Kristo mwenyewe. Kwa hivyo padri atampakata mtoto, ataketi hapa, atampakata mtoto. Tunakuja kwa maandamano wawili wawili, tunatoa heshima. Vipi? Unaweza ukapiga magoti ukipenda, unaweza ukainama kichwa, unaweza ukamgusa mtoto, ili unakatazwa kumbusu mtoto. Kuna kina mama bado wana rangi ya midomoni, wakibusu wanaacha alama kwenye miguu au kwenye uso au kwenye kichwa cha mtoto. Haipendezi. Baadaye lazima niende nikamwogeshe mtoto, sitaki. Lakini kabla ya kumkaribisha baba ashuke hapa, napenda na mimi kwanza nimtakie binafsi baba yetu Nicodemus Mayala ambaye anatuhudumia kwa namna ya kudumu kila Jumapili, yuko pamoja nasi. Namtakia heri ya sikukuu, na ninaomba vile vile awapelekee mapari wenzake kutoka seminari ya Segerea ambao nao mara kwa mara wanakuja kutusaidia. Baba, heri ya sikukuu na karibu tena, karibu sana na tena na tena hapa parokiani Ulongoni B. Ninajua Jumapili ijayo utakuwa pamoja nasi. Kisha kusema hayo, naomba baba uketi hapa mbele. Haya, tunaanza kutoka huko nyuma, karibuni.
Na vipaji ambavyo vimetolewa hasa kwa ajili ya baba paroko. Nimeona kuna mafuta ya mizeituni kutoka Italia, wewe fikiri, kutoka nchi yangu, original kabisa. Alafu kuna cheese ni jibini, cheese. Sasa hiyo sijui natoka wapi. Alafu kuna mazabibu mazuri sana, lakini mimi naona kutoka Italia ni hasa ni mafuta, bei kubwa sana. Chupa hiyo ni bei sio chini ya shilingi 70,000. Ninajua. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Bwana awe nanyi. Inameni mpate baraka. Mungu mwenye wema usio na mwisho, ambaye kwa njia ya mwanaye aliyejifanya mwanadamu amelifukuza giza ulimwenguni, na kwa kuzaliwa kwake katika utukufu ameiangaza siku hii takatifu sana. Apende kuwaondolea giza la upotofu na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya fadhila. Mungu aliyetuma malaika awapashe wachungaji habari njema ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa Injili yake. Mungu kwa njia ya umwilisho wa mwanae aliunganisha mambo ya mbinguni na yale ya duniani. Apende kuwajalia ninyi amani yake na mapenzi mema, na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa la mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Sereti, mimi ni katibu wa UWAKA parokia. Nawatakia wanaume wote wa Katoliki heri ya Krismasi na mwaka mpya kwa ushirikiano wote waliotoa kwa hali na mali. Yesu Kristo.
Naitwa Katekista Joyce Mtwewe, natokea parokia ya Ulongoni B, Jumuiya ya Mtakatifu Katarina wa Siena. Kwa siku ya leo ninawatakia Watanzania wote heri na baraka njema za Christmas, na Mungu awabariki sana na zaidi ya sana. Tusherekee kwa amani. Asanteni.